Ina extend ikija huku. Well, so you can see the neighbors here. They've really done something commendable. So it's all about your cash or your money. This is Mwarubaini, ladies and gentlemen. I hear it treats close to 40 diseases. The Mwarubaini, that's why it's called Mwarubaini. Mwarubaini means 40. Ama ni aje? Yeah, so in Kiswahili it's called Mkilifi. Mkilifi. And where I am at the moment, it's Kilifi. Eh?
Nasema zina mashetani sijui. Wali Google sijui wakaona hiyo kitu. Sasa sijui wewe nawe kama ni hivyo ama ni vipi.
Ati zina mashetani.
Zile tulizikata, imagine kwani ufikiri siri?
Yeah, hizi ndio mitaa Kilifi. Majira ya jioni saa 11 hivi unaweza kuona kwamba kiwango cha joto kimepungua. So tutaka kutembea hapa ni one kuna kwendaje bana, Nione kuna kwendaje. Elekea sehemu za Mweza Ng'ombe huku. Ndio sehemu za Mweza Ng'ombe huku. Nidhani labda pengine hajabeba mtu ikawa sasa itegemee. Ya, nitegemee usafiri wake, lakini ibidi sasa nitegee kiasi. Ya, ni jioni hapa, nichukue Honda nifike kwa wakati. Niaje? Nishapa Mweza Ng'ombe. Unajua Mweza Ng'ombe?
Mweza Ng'ombe kwa ni kubwa hiyo.
Mweza Ng'ombe, hiyo route hiyo tunaochukua ni sawa. Lakini nilikuwa na rekodi, lakini jua ni sawa tu. Iko najua, lakini natokea nyuma kwa baya pale unateremka chini.
Kwa wewe mbaya.
Ehe. Lakini sasa chini huko. Ni kama ile route sasa ile rough road.
Nateremka na ile rough road.
Ehe. Jamaa pale inakuwaje? Hiyo route sasa ukiangalia St. Patrick's. Hiyo rough road unaiona eh?
Imetokezea St. Patrick.
Yes.
Imechanganya hapo hivyo.
Ni mitaa safi sana. Hapa kuna mgao.
Nadhani.
Wanasiasa wameanza mambo yao.
Shirika la
Shirika la
Shoko.
Oh, Shoko. Oh, ni community. Ni miradi ya maendeleo, ni kama chama hivi. Sawa sawa.
Hata Tungule naye alitengeneza zake hapo.
Hizi za Tungule?
Eh.
Oh, hata hii.
Hiyo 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 ghorofa.
Eh. Unajua kuna mmoja pale Mweza Ng'ombe nilikuwa naishi, pia ni yake. Kumbe ameziunda nyingi hivi. Tunashangaa wakati napita hapa ilikuwa inaenda mbio. Sasa nikasema ah, mtu wa kawaida kweli. Ah.
Nyingine iko kule karibu na Baobab.
Si ndio hiyo nilikuwa naishi kwa moja kati ya hizo. Hapo Mweza Ng'ombe hapo. Ah.
Tendi ikija huku
Eh,
ni tele bana.
sasa hata huyo MCA sio hizi barabara ameziacha.
Sasa unajua siku hizo unajua unaenda one term, one term, one term.
Eh, sasa najipange.
Sasa yeye awasaidie iweje na yeye ndiye anataka kula. Sasa hata unaona hiyo ni changamoto. Kuna compound hapo mzee. Au ulisema kila mtu na hela zake tu.
Naona hata zingine bado zinatengenezwa.
Hapa bila 60 million mzee.
Eh, utoboi na vyuma ni ghali.
Vyuma kwanza, vyuma ni ghali sana. Unajua uzuri huku mawe zipo kwa wingi.
Eh,
Hii ni ya Mwarabu koko hii.
hii ametengeneza fiti lakini
Ah, hii ni ya Mwarabu koko. Hii ni safi, bora tu isiwe na joto kupitiliza.
asi kuna ma air condition.
Aircon.
Eh,
Niko safi kabisa bwana.
eh, nako
Tuseme hapa katikati pamejaa tayari.
eh,
Ukiona hivyo
hapa katikati nafasi
ishajaa tayari. Mandhari.
Inkaba.
Inkaba hapo ni kwa jamaa aliunda jamaa ndio walaze mbavu.
Sasa inakaa kama BNB ama hiyo Inkaba.
Nini hiyo? Hiyo ni kama BNB, ni kama tuseme tu nini guests, lakini sana sana ina mfumo ama muundo wa BNB. Unajua siku hizi watu wengi wametorokea Kilifi, Mombasa imejaa na mchanga na Malindi pia ina uvuvi mwingi, so ni either watamu na watamu tumewachia sasa, Waitaliano waendelee kukaa huko, so kila mtu anatorokea huko.
Tengeneza hiyo ndio ya kuingia kwa wewe.
Owen Baya huko eh. Pia amekula
Ah,
hapa bila kwa mkondo wa serikali yenyewe.
yule akitaka pesa naona anapata tu, maana kuna
Ah, yule hata akienda tu kwa muhindi anamwambia nipatie kitu ABCD, anajaziwa haraka sana.
project zenye zimefanyika haraka haraka. Kada unaweza sema hii pesa inatoka wapi?
Ah, bwana, serikali haikosake pesa. Serikali haikosi pesa bwana. Ukisikia serikali imekosa pesa, hiyo ni bahati mbaya ama ni porojo.
Eh,
Lakini wewe ogelea.
Sasa hata hapa najua ni future wataweka lami.
sasa huku wataweka imetapakaa.
But itawekwa kwa sababu ni one of the main eh.
Unaona kama ile barabara kutoka ile ya prison nyuma ile itawekwa lami kwa sababu ya ile uwanja yenye inataka kutengenezwa pale.
Hiyo inaingilia. Kuna uwanja huko.
Kuna uwanja unatengenezwa hiyo laini ya prison na huko chini huko.
Ah.
Hata ile miembe wanaiangusha ile miembe,
Nini hiyo? Ah, hiyo si ni prison, sama uwanja wa prison.
prison. Lakini unajengwa stadium hapo.
Wamehamisha kutoka nini huko?
Si ilikuwa nijengwe huku, wakasema iko mbali na town, iletwe huku.
Sasa unataka kunyang'anya nini?
Eh, wananyang'anya.
Prison shamba?
Eh.
Ah, mimi naona wanakosea bwana.
Ile ingekuwa huku ingedevelop haraka sana.
Ndio hiyo nilikuwa naambia watu, nafuu ingekuwa huku. Sasa watu wengi wangenunua na inakuwa develop.
Ah. Unajua mama
Unaona hivyo jamaa kaenda kumega hiyo shamba. Si bure.
Hata hiyo ndio nilikuwa nasema.
Alipoona akasema, hii yote hii ni karibu na bahari.
Jamani mjanja.
Ah, mjanja kweli. Mjanja, mjanja, mjanja. So I've come to check some development progress around this area, somewhere in California, our neighbor here. You see the kind of work that has been done. So this guy here is still going on with construction. I think he's trying to supply the construction material. Not this one, the other character there. So he has blocked the way or the road or the path that is taking us all the way to this project here or this investment. So the neighbors here are trying as much as possible to put up some structures. You see, the most important thing for a human being, one of them is shelter. You see, shelter is everything. Food, water, and shelter. So this is what we call kigingi. No, the poles. So we try to erect this pole here because initially some characters decided to tie here a cow for their own reasons. Well, so there's some work that was being done here today. It's not that strong, but at least it helps in demarcation, right? Yeah, these poles here, very heavy, because he was supposed to remove them or to pull them from here, because initially that's how the alignment was all through. But he had to is it pull or uproot? No, you can only uproot something that has been planted. But this one was fixed here. Yeah, so he has really tried as much as possible to do the right thing as per to my directives, you see. Yeah, because it's like I was giving them a very huge space here to there, close to how many meters? 1.5 or 2 meters. So ideally this character should bring part of this wall down so that we can have a clear road all the way from that side there, kenda moja kwa moja. So I've just come to check. Huh? Come to check, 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 check. Oh, okay. Yeah, so he has really done it nicely. I like it because as per my directives, it was supposed to be this way all through to the other side. Yeah, in the near future, God willing, we're gonna do what? We're gonna put up a structure here. Should I say there's a house, there's a home, and there's a structure. There's a house, there's a home, and there's a structure. So which is which? I think having a home is more appropriate, right? I'd rather say we're gonna have a home here, a very nice building that gonna be of great impact to the people that comes from my loins.
Or in short, my family. Ladies and gentlemen, this is Bonga Boli Sports, or Bonga Tube Media, rather. We've got a sister station or sister channel by the name Bonga Boli Sports. But this one, this channel is Bonga Tube Media. It's all about a construction work, sometimes sports, or anything just for adventure, right? So I'm here to admire what God has blessed us with. You see, all the way from there to that wall, up to the end where the wall come, the end of the wall there, right? Then you turn all through to somewhere there. Eh? So it's somehow a very big piece of land. And that's why I'm always making efforts of coming to see for myself how the place looks like, because you might be far away and some characters decide to invade this place, and by doing so they can decide to settle and claim that it is their ancestral land. So it's always good to come and check, though, even though I have legal documents, right? The title deed and the rest. Everything was processed within a given period of time, and it's safe. Yeah, it's safe. So there's a umbrella tree there, even though I'm told that they are very dangerous in your compound. Yeah? It's not good to have umbrella trees in compound, or in your compound. Where I come from, it is said that they're the source of deaths, yeah? Unnecessary deaths. So you wonder how is it possible that having a certain kind of tree might result to deaths in your family or in the family, that after a given period of time, within a given period of time, 10 to 20 years, you might end up losing a number of family members. But it's quite obvious that within 10 to 20 or 30 years, death may appear. Death might come. So it's something that is very normal, right? But we are not praying or saying that it should happen. I like the umbrella trees because of its shape, because it grows while widening the branches, right? Thus providing a very beautiful scene and also shades, right? Yeah, so you can see how they are. Very nice. But in future, I know I'll cut them down for construction purposes or various use. Are we together? Yeah, this is Bonga Tube Media, ladies and gentlemen. I'm somewhere in Kilifi, California for that matter. I'm here to inspect or to walk around in this beautiful piece of land. And as from the look of things, God willing, one of these fine days, by God's grace that is, we're gonna start doing something here, as I had hitherto said or talked about it, that it's only a matter of time that we're gonna start doing some piece of work here in terms of construction. So I like it. I was trying to check so that I can see. Okay, these guys, the people who are allowed to be using this piece of land in terms of planting crops, right? There's a vehicle there, a school bus. Yeah, planting crops, but this time round I don't think they They had to, I don't think they put in the necessary efforts in terms of trying to take good care of their crops. That's why it hasn't performed well, unlike previous years. But the main reason is that the other guy, the neighbor, kept on disturbing them quite often in terms of grazing her goats here and sheep. Huh? And because of that, there's a conflict between the two people or the two characters. So they decided to keep off. They decided to keep off. Yes, they planted maize, but because of the conflict between them and the other character, they saw no need of investing or putting in too much energy, yeah, for nothing. Because at the end of the day, the mama there is an old woman and she's a very troublesome character. So I like the way they've done their stuff. Yeah, they've done their stuff. It's so nice. So from here, then you go there. Then we carry on to the farthest end. You see, I also instructed them to plant this live fence. You see, it's growing slowly by slowly. Within a given period of time, that is a period of 1 year, I want to believe that everything will be okay. Within a period of 1 year, it's gonna be okay. So let us see, let us see, let us see, let us see. Yeah, from here, you see, the other time I'd fixed these poles all round here included, but this woman, old mama, came and pulled them down. Huh? He pushed them down and destroyed everything. The very day that we had erected these pillars. But because I'm a person who doesn't like conflict, I decided to stay away and keep off from any kind of quarrels with her. So she later came again and erected her stuff here. It's nicely done, very nice. The same channel that I use is the same channel that she has decided to streamline. But her argument is that I was not supposed to erect those poles straight from the beacons. I had to leave some space. Eh? She's now instructing me. I was supposed to leave some space. Yeah? This is very interesting one, ladies and gentlemen. But was it really necessary? This is my piece of land, so who are you to instruct me what to do? This is my property, legally acquired. But when she came to erect her stuff, she did not consider that. But the lawyer who was taking good care of the transfer process told me that I should not worry, because this area here, there's a road here. From that point, there's a feeder road there, all the way to the main road, Mombasa Malindi Highway, about 200, 100, 150 meters from this point. So I decided to just take it easy. You see, I decided to take it easy. You see, as time goes by, in the near future, I'll decide to do one important thing. In order to keep her off or to deal with her, what I'll do is to erect, I'll erect here a concrete wall here from this corner, maybe from here to somewhere there, and again all through to the farthest end, Right? Something like a sea. Yeah. Then as time goes by, when I get a good amount of money, I'll cover the entire area just to keep her off. That's the best way of dealing with such a people or such a characters. You see, everything is all about money. Everything is all about money. So this neighbor here, I hear that he wants to dispose this piece of land. In terms of he wants to sell this piece of land. So this piece of land is approximately, it can produce, I think it's 1 acre if I'm not wrong. 50 by 100 times what? Times 4 or times 3 or times 3.5. Yeah, you can see those cashew nut trees. Eh? Wow, so they sprout on their own, just like mapera in Western Kenya there. Naona sasa maneno. Well, yeah, so it's a very big piece of land. So it's just about planning, and planning is everything. And once God opens doors, we're gonna start doing serious work here. Sio vizuri kuendelea kukaa katika nyumba kukodi. It's not nice. Ukipata sehemu kama hii, Mungu amekujalia, basi unakuja unanunua, una fence vizuri, unajenga, una settle with your family. That's why tunasema food, right? Is it health and shelter? Very, very important. Yeah, it's a rainy season, and I know people gonna benefit a lot in terms of those characters who keep livestock. You're gonna enjoy very much. Wow. Remember to subscribe, ladies and gentlemen. This is Bonga Tube Media. Eh? Bonga Tube Media. Ah. It is nicely done. So, wow. I think he forgot this piece of whatever here, the string. Yeah, it's nicely done. It's nicely done. Thanks a lot, ladies and gentlemen. Remember to subscribe kindly. Until next time, God bless you all wherever you are. Tupo hapa siku zote kwa ajili ya kujipa moyo na matumaini katika kupiga hatua maishani. Thanks a lot. This is Mwarubaini, ladies and gentlemen. I hear it treats close to 40 diseases. The Mwarubaini, that's why it's called Mwarubaini. Mwarubaini means 40. Ama ni aje? Yeah, so in Kiswahili it's called Mkilifi. Mkilifi. And where I am at the moment, it's Kilifi. Somewhere in California or Kilifi for that matter. This guy tried as much as possible to, that's a school bus, international whatever. I think ni kanisa ama ni shule ya Ezekiel. Mostly. Ladies and gentlemen, this is Bonga Tube Media. Eh? This is Bonga Tube Media. Remember to subscribe. I'm in Kilifi, a place called Mweza Ng'ombe or Mweza Ng'ombe. Yeah, I'm not far from the main road. That is Kilifi Malindi Highway, right? It's somewhere there, about 150 meters. It's not far. So I've just come to check on this property. This an umbrella tree. Yeah, planted three of them, or were they four? But I was told It's very dangerous. It's not good to have umbrella trees in your compound because they are like a bad omen. Whenever the roots penetrates to, is it to the house or what? Eh? You can experience a lot of deaths. Is it a myth or what? Well, so you can see the neighbors here. They've really done something commendable. So it's all about your cash or your money. Eh? So you can see the demarcation has been done, some elements of development. So ideally, today there's somebody I told to come and try to streamline this place, because some of these poles or these poles were aligned with that wall like this. But according to the map, it's supposed to be there. Eh? So he's coming. I've just seen him. He's coming. Yeah, so he really tried as much as possible to do the work from yesterday, and he finished today. These things are heavy. These poles are heavy. Ni nzito sana. And there's an alignment because I've seen the kind of string or rope that he was trying to use to ensure that he maintained the horizontal line. Yeah, so it's our property here, God willing, we're gonna do something in the near future bana. Bwana, nimekuja nikaona nipitie pitie kiweka rekodi.
Oh, iko sawa lakini.
Yeah, ilikuwa ni hivyo kwa sababu umefuata line.
Ile.
Hata nikidhani na beacon itakuwa inaenda tu hivyo.
Ah, hii hata nimepata vingi. Somewhere ambapo sasa kuna vile vya nani? Vile vya kitambo nafikiri. Ulikuwa umeweka za mti wewe.
Za mti nilikuwa nimeweka kitambo.
Aya, sasa hizo ndio nimepata pale. Pale kuna vigingi nimepata. Aya, sasa naona huko chini kuna mti umewekwa.
Oh.
Sasa
Ndio nilikuwa nimeambia mama ang'oe siku zile aenda atumie mapikie.
aya aling'oa, lakini sasa kuna ile ya chini.
Eh. Oh, basi umefuata hiyo nini yenyewe.
Aya, nimepata hiyo nani kabisa.
Ah, sawa sawa. Si unaona sasa nilikuwa nimejinyonga sana bana.
Ah, umejiona.
Eh?
Sasa hii sasa.
Ni karibu mita ngapi hapa kutoka hapa mpaka pale?
Basi ukiangalia hivi ni pana.
Ni pana.
Sasa hii sasa nafikiri kufanya kweli hapa ni upande hiyo boundary ile ya miti, si ndio?
Mm. Mm.
Ukipanda sasa watajua hapa kuna mwenyewe hapa, yani imefungika hii yako, umeelewa?
Nadhani hiyo tu hivyo.
Hiyo
Lakini hapa si ndio unaingilia. Utakuwa umejifungia nje.
hapana. Ngoja kwambie, ngoja kwambie, si utakuwa unaingia na huko, ile itakuwa ndio ni gate tuseme, kwa mfano wakati huu, umeelewa?
Oh.
Eh, unaona?
Sasa ndio mpambanaji huyu bana. Mfanya majukumu hapa. Eh, mwenyeji kabisa.
Ni kweli. Ona hii, ukifunga hapa utakuwa sasa hapa wewe wanajua unafuata hiyo nani.
Mm. Mm. Oh, ya.
Sasa wewe unajua unaingilia na pale kwako. Sasa akivunja huyo, yeye ataingia huko na wewe unaingia kwako.
Aha.
Sitakuwa sawa kuliko sasa hapa ukiacha hapa au wataona ni njia hivyo yako, lakini sasa ukiziba sote unasema njia ni hiyo.
Mm. Bado ni njia.
Umeelewa?
Oh, alafu ndio baadaye nitatoa hiyo niunde gate hivi.
Baadaye unaweza kutoa ukaweka geti ama hata ukaweka geti kule, kwa sababu kule nako ukaweka kule ili upate hii sehemu hii, ona.
Naweza unda gate hivi.
Lakini akija akisema hapa basi kuna nani, lakini wewe hii ni boundary yangu hii nimefunga, lakini geti yetu ni hiyo.
Eh, okay. Wow. Haiko sawa, naona miti mliacha tu kwa sababu ya naona kule juu. Twende ni nini? So ni hapa itakuwa ku
Kufunga hiyo pa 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 paka pa. Hata hii ilikuwa nimepanda hapa, nimebidi ning'oe ng'oe. Ile ilikuwa kuna sehemu hapa
ulikuwa umepanda?
wakati ule, lakini ikabidi nikaing'oa ng'oa kwa sababu isipandike hapa ikasemekana kwa kuna
Mm. Au eleweki eleweki. Lakini uzuri ni kwamba beacon vile ilipangwa ndivyo vinavyobaki.
mm, unaona ilikuwa iko hapa, nimeng'oa hiyo miti.
Hapa.
Hiyo miti ambayo ilikuwa
Oh, ulikuwa umeziweka hizi pia? Oh, ndo naziona hizi eh.
Nimebidi ning'oa kwa sababu hiyo nimeua ili boundary yako iwe hii.
Oh, yeah. By the way, naweza weka ni kama nafika mpaka hapa. Ehe. Hii umeweka sahihi kabisa kwa sababu haijaenda kombo.
Ah, hii imeenda straight, tunatumia kamba.
Sio kama hizi zinamea sasa vizuri.
Hizi zinamea hizo. Zitakuwa hizo, itakuwa sasa hakuna mtu ambaye anaweza kusema "Ah, hapa ni nani hivi ni hivi."
Naona hii ilikuwa inaenda straight mpaka kule kwa sababu wakati ule hii sehemu hako ameachia.
Oh.
Sasa alikuwa ameweka mtu wa katikati hapo, kutoka katikati hapo unaenda katikati hapo unaenda nini? Mtu anakuja ambaye anaingia huku anakuwa na njia. So baada ya kuchukua yote sasa naona nazuia.
Sasa hii sasa ni uzuie. Uzuie hapa, Hapo alafu pale ufunge, sasa utasema naingia na hapa.
Eh, hiyo ndio dawa yake.
Unaelewa?
Eh,
Hasa ukisema naingia na hapa na lazima hawa wavunje.
Itabidi wavunje.
Itabidi wavunje. Na njia inajulikana ni hapo mpaka wa hiyo nani. Unaingia na hii ni njia, huyo atakuja sasa ingie kwake na wewe uingie kwako. Ambapo sasa itakuwa kule haionyeshi kuwa nini. Sasa hii utajua ni shamba yako sasa. Lakini ukiacha ka pavement pale utasema basi kuna kanjia hapo.
Eh.
Itakuwa nani?
Ha, ni sawa. Hizi miti wanasema haupaswi kuzipanda kwenye hizi.
Hizi.
Eh, hizi umbrella tree unazijua?
Ah, hizi.
Eh.
Eh, najua.
Kwa nini hawazipandi?
Hmm?
Kwa nini wanasema watu hawapaswi kuzipanda kwa compound?
Hii.
Eh.
Sasa hii mimi vile nimesikia hata kuna jamaa mmoja aling'oa kweli.
Kwa nini?
Ah, lakini yeye sijui ilikuwa zimekuwa nzuri kabisa na mimi ndio nimezipanda.
Eh.
Eh, ona pale hapa kwa Kimburu hapa, huyo jamaa tulibidi tuzing'oe, anasema zina mashetani, sijui wali Google sijui wakaona hiyo kitu. Sasa sijui wewe nawe kama ni hivyo ama ni vipi?
Eh, ati zina mashetani.
Zile tulizikata, imagine, kwani ufikiri siri?
Eh.
Eh, tulizikata.
Lakini hauoni kwamba ni beautiful?
Ah, ni mzuri. Hata mimi niliulika siku hiyo nikasema, ah, basi hii kitu zilikuwa zimekuwa hivi, zimekuwa kubwa tena ni nyingi, maanake ilikuwa nimezipanda hiyo nani yote. Ah, tulizing'oa.
Sasa ni Google.
Eh, huyo mama alikuja akaangalia, akasema mtu fulani na mtu fulani ututoe, mtu fulani na mtu toe. Ah, sasa ikabidi hivyo.
Eh.
Ah, sasa
Hizo zinaitwa itikadi za Kiafrika.
Hizo sasa.
Hizo ni itikadi sasa watu wanaziamini.
Eh.
Thanks a lot, ladies and gentlemen. Remember to subscribe. This is Bonga Tube Media. Eh? We are here to inspect the progress. Eh? This our project, the progress of what is happening here, right? It's always good to check your property, because if you disappear, people can decide to do otherwise. Eh? They can come and take over. Then you start the legal process that might take a very long period of time and derail your programs. Thanks a lot, ladies and gentlemen.